Baada ya Waisraeli kujua upanga wa Hamani uko juu ya nchi na muhuri wa pete ya mfalme umegongwa, wakaingia kwenye maombi ya kufunga na kulia ili upanga uondoke. Haukuondoka. Aliyekuwa amepakwa mafuta kukaa kwenye kiti cha umalikia alikuwa ni Esta mwenyewe. Kosa lilipoingilia ni Esta kutokujua sababu ya kuketi kwenye kiti cha umalikia. Alipojua kwamba yeye ameolewa kuwa mke wa Asuero na kuwa malikia kwa ajili ya ufalme wa Shushani ngomeni kwa Wakalidayo Babeli, akaishia hapo hapo. Kwa hiyo hakujua nafasi ya Mungu ni ipi kwenye hicho kiti. Ndiyo maana Mordekai akamwendea, akajua, akamwambia hivi, nani alijua ya kwamba majira haya uliamriwa uketi kwenye kiti kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya Waisraeli? Nani alijua? Ndio maana akamwambia hivi, usipoenda kwa mfalme na usipoyazingatia maneno haya, akaambiwa hivi, wewe utakatiliwa mbali pamoja na nyumba ya baba yako. Kwa hiyo lakini Bwana atatafuta njia nyingine ya kuokoa Israeli. Kwa hiyo kilio cha Waisraeli hakikuwa na majawabu, ijapokuwa wamefunga. Angalia, aliyekuwa na majawabu ni yule akalitambue kosa. Kwa hiyo Esta alipojua kosa lake, ndiyo maana aliagiza maombi mara ya pili kwa waombaji wanaoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu bado anaendelea kufungua adhabu juu ya nchi inakuja, anafungua mapigo yanakuja, maana yake kilio kinachoendelea juu ya nchi kimepungua. Kwa hiyo kimeingizwa kwenye mfumo wa wana wa Israeli waliokuwa Shushani ngomeni, waliokuwa wanalia upanga uondoke, lakini kumbe walipaswa kutafuta nani aliyeingiza kosa. Kama wangemjua, maana yake wasingefunga, wangemfuata. Kwa hiyo Mordekai alipojua kwamba aliyesababisha adhabu ya upanga ni mwingine, ndiyo maana alizirarua nguo zake akamwendea kumuonyesha kosa lake alilolifanya. Kwa hiyo Esta alipogundua kosa hakufunga ili aondoe upanga, ndiyo maana alikuwa tayari kufa. Akasema hivi, kama ni kuangamia niangamie. Kwa hiyo yeye alishughulikia kosa lake. Alipolishughulikia kosa, angalia, upanga haukuondolewa, ila ulifutika wenyewe, na aliyetengeneza upanga akafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambayo Bwana tena ametupa neema ili kuendelea kusikia yale ambayo anazidi kutufundisha kwa ajili yake, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa. Nimepewa neema tena kuwepo leo mahali hapa ili uweze kusikia na uendelee kusikia na kusikiliza na kuelewa. Nilikueleza mambo matano ambayo Mungu huwa anayatazama wakati watu wanapoingia kuomba. Nikakuonyesha kitu cha kwanza, huwa anaangalia agano. Tukaona na maandiko agano, kwa sababu baada ya uasi kuingia, Mungu akaanzisha maagano. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayemwandamia Mungu Yesu Kristo, lazima chochote kinachompata, lazima Mungu aangalie maagano. Ndiyo maana anasema yeye hushika maagano na rehema. Biblia haianzi kusema hushika rehema na maagano, ila inasema yeye hushika maagano na rehema. Kwa hiyo ili akusamehe au ili anisamehe mimi, Ili aende kwenye rehema, kitu cha kwanza lazima aende kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza agano, agano maana yake nini? Maana ya agano ni nini? Kwa sababu wanasikia tu agano, Mungu ana agano na Tanzania, Mungu ana agano na Israeli, Mungu ana agano na watu. Maana ya agano au maagano. Tazama watu leo wanavyoishi, wanaishi nje na hilo agano, ijapokuwa wako katika Mungu. Unaweza ukawa na Mungu lakini ukawa nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unaweza ukawa na Mungu lakini ukawa nje ya agano. Kwa nini nimesema hivyo? Balaam na Balaki aliyeenda kutaka kuwaroga Waisraeli alisema hivi, ngoja nikamuulize Mungu atanipa majibu ya kuwaroga Waisraeli. Kwa hiyo ni mchawi, anamtegemea Mungu. Kwa hiyo ana uhakika wa kumuuliza Mungu na akamjibu. Lakini alikuwa nje na agano la Israeli la Ibrahimu. Na alipoenda kuuliza habari za huyo mfalme aliyekuwa amemwagiza Baraki kwenda kuwaroga Waisraeli ili awalani, alienda kumuuliza Mungu. Mungu naye akamwambia, usiwaloge, usiwalaani watu waliobarikiwa, maana Mungu wa Yakobo yuko katikati yao. Kwa hiyo Mungu alimjibu, lakini yuko nje na agano. Kwa hiyo angekuwa ndani ya agano la Ibrahim asingeenda kuwalaani. Na alipolazimisha, unaweza ukaelewa kilichotokea. Kwa hiyo watu wengi sana wanatembea na Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamwimbia Mungu, wanahubiri katika jina lake, lakini nje na agano. Wanaingia kuomba nje na agano. Kwa hiyo majibu yanapoletwa yale majawabu yanakuja kiagano, halafu yanawakuta watu ambao wameenda kuomba, wameomba nje na agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo niko hapa kuingia ndani kidogo kwenye hicho kipengele cha kwanza kabla hatujaenda kwenye kipengele cha pili, ili kukuonyesha maana ya agano, ili wewe muombaji unayeomba kwa ajili ya nchi, unayeomba kwa ajili ya kanisa, unayeomba kwa ajili ya kitu chochote ambacho kimesimama mbele yako. Mfano, kwa wakati huu tuna jukumu moja la kuombea nchi ili nchi iwe salama, kanisa liwe salama ndani ya nchi. Kwa hiyo lazima ujue agano maana yake nini, na uliandame hilo agano kwa ajili ya kosa lililoko kwenye nchi, ili Mungu aondoe adhabu iliyopo. Ngoja tusome Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili. Kwa hiyo tutasoma Waefeso sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa 10. Halafu tutasoma Yohana sura ya 17 mstari wa 6. Ngoja tuanzie Yohana 17 mstari wa 6, unasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Mstari wa 7, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Halafu angalia Waefeso inavyosema. Inasema hivi, ule mstari wa kwanza, Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, Ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 3, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Halafu ule mstari wa 11 unasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale waitwao waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili, na wale wanaoitwa waliotahiriwa iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yohana 17 tuliyoisoma inasema hivi, walikuwa wako, kwa hiyo tulikuwa wa Mungu hapo mwanzo. Lilipoingia kosa la kutokuyasikia maneno yake, tukawa si wa Mungu. Ndiyo maana Paulo anaandika kwa Waefeso. Sasa leo anaandika kwa Watanzania na dunia nzima, kokote wanakonisikia na kunitazama. Maana yake anasema hivi, tulikuwa hatuna Mungu duniani wala hatuna Kristo. Halafu Yohana 17 inasema hivi, walikuwa wako ukanipa mimi. Sasa unisikilize vizuri. Ule mstari wa 7 unasema, na neno ulilonipa nimewapa wao. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya mtu, Mungu aliposimama mara ya pili kumrejesha mwanadamu ili amiliki, alianza kumumiliki kwa mapatano yenye maelezo kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Ngoja nirudie, nasema hivi, wakati mwanadamu alipoumbwa, hakuumbwa ili aishi kwa mapatano. Aliumbwa ili aishi milele kama Mungu anavyoishi milele. Ndiyo maana ndani yake aliwekewa uhai unaodumu milele. Kwa hiyo alipoondoka kwenye hiyo nafasi ya kumiliki umilele ndani yake bila sheria, cheki kilichotokea. Akaambiwa hivi, ili uwe na uzima wa milele ni lazima unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kidogo kidogo, utanielewa ninachosema, kwa sababu wengi sana hawajui maana ya agano. Kwa hiyo wanapoenda kuomba wanakuwa wengine wanawaza agano ndo nini, wapi, liko sehemu gani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ukinisikiliza kwa makini jinsi Roho atufundishavyo, utaelewa na utafunguka na utaijua kweli, itakuweka huru. Kwa hiyo ukienda kuomba wala hutatumia nguvu, kwa sababu Yesu anasema kabla hamjaomba nimekwisha kujua. Kwa hiyo Kama duniani leo dunia iko chini ya adhabu, sasa tunaizungumzia Tanzania iliyofungwa kwenye nyakati ambazo tumepewa muda wa miezi 12 matengenezo. Kwa hiyo kwa sasa tunaingia kubakiza miezi 3 mbele, ambao huu mwezi umeisha. Kwa hiyo tuna miezi 3 ya matengenezo. Kwa hiyo tusipojua kumwendea Mungu sawasawa, kuna hatari ya kuingia kwenye muda na nyakati ulioamuliwa wa adhabu na kupigwa. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kwenda. Kwa hiyo ukishajua, hata kama itakuwa imebaki wiki moja kwa ajili ya adhabu, tukishajua namna ya matengenezo, lazima Bwana atageuka na kugairi na kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Kwa hiyo tulipotoka kwake na neno lake akalificha, kwa sababu lilikuwa linapatikana Edeni peke yake. Yakatengenezwa mazingira ya kumleta Yesu duniani. Yalipotengenezwa mazingira ya kumleta Yesu duniani, Yesu akaanza kutembea kwa mfano wa wanyama waliokuwa wanatolewa huko Israeli, waliokuwa wanatoa sadaka, zinamwaga damu, wanatoa na sadaka. Ulikuwa ni mfano wa Kristo kuja duniani. Kwa hiyo walipokuwa wakitoa hivyo vitu ambavyo walikuwa wanaamuliwa na torati iliyokuweko, ndipo wanaletewa neno linakuja kuwajulisha habari za Mungu na wao wanavyopaswa kuishi naye. Ndiyo maana kila walipokuwa wakienda hekaluni kusali, walikuwa hawafiki, walikuwa wanaenda na sadaka wanazitoa. Wakishamaliza kuzitoa, ndipo inapatikana nafasi ya neno kuja kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndo anapewa nafasi kuhani kuingia kule patakatifu patakatifu ili kusikizishwa neno lenye kuwafaa katika msimu huo ambao wameenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yesu alipokuja mwenyewe akaja na lile neno lina maagizo ya Mungu kwa wanadamu. Nasema hivi, Yesu alipokuja akaja na lile neno kwa watu ambao hawana Mungu, ila Mungu yupo, lakini wao hawana Mungu. Kwa hiyo akaja na lile neno lina maagizo yaliyoagizwa ndani yake, ili watu hawa wakiyashika hayo maagizo jinsi hilo neno liagizavyo, cheki kitakachotokea. Mungu anaondoa alichokuwa amekikusudia kukifanya kibaya. Ngoja niweke mfano huu. Mwanamke anayechumbiwa na mwanaume, siku ya kufunga ndoa huwa wanaapiana kanisani, wanaweka viapo. Okay. Angalia vile viapo kibibilia huwa linaitwa agano la ndoa, lakini ndani yake kilichotengeneza agano ni maneno, maneno waliopatana kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokuja kwa yule mtu aliyemwapia kanisani, nitakupenda, nitakutunza, nitakuheshimu, nitakutii, kwa kila hali nitakuwa nawe. Sasa cheki, yule mwanamke anakuja kwa sababu amesikia maneno yenye tumaini. Kwa hiyo yanafungwa kanisani, wanasaini, Cheti kinasainiwa, maana yake hicho ni kiapo cha ndoa. Sasa kimungu yanaitwa hayo maneno, yanaitwa agano, mapatano walivyopatana. Kwa hiyo huyu mwanamke atakuwa anatembea kwa kuyasikiliza maneno aliyoyasikia kanisani ndani ya ufahamu wake kwenda kwa mwanaume. Kwa hiyo akiwa anaishi naye, anakuwa anatembea kwa kuyatazama yale aliyomwahidi kanisani. Mwanaume naye anapoishi na yule mwanamke anakuwa anatembea kwa kuyasikia maneno aliyoyatamka mwanamke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke atakachoshika, atayashika yale maneno ili yatimizwe kutoka kwa mwanaume kuja kwa mwanamke, na mwanaume naye ili aendelee kuishi na yule mwanamke atayashika maneno aliyosema mwanamke kwenda kwa mwanaume. Mmoja atakaposhindwa kutimiza kila alichokisema mbele ya watu siku ile wanaapiana, akishindwa kuyatimiza yale ambayo walipatana, kinaitwa amevunja kiapo. Kwa hiyo kimungu anaitwa amevunja agano la mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa umeanza kunielewa kwenye huo mfano. Sasa narudi upande wa Kristo. Angalia Biblia inavyosema. Amos sura ya 3 ni mstari wa 3. Unasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo ili watembee lazima kuweko mapatano kwanza, ndipo wanaweza wakaenda. Kwa hiyo sasa angalia, ili na sisi tujibiwe na Mungu juu ya nchi, lazima kuweko mapatano mliopatana kanisa na Yesu, kama neno lake alilolileta juu yetu alivyosema kwenye hiyo Yohana 17, anasema hivi: neno ulilonipa nimewapa wao. Anasema hivi, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea. Sasa lile neno ndani yake lina maagizo ya Mungu yaliyowekwa ndani ya hilo neno. Anaposema iweni na upendo, ni neno linalosema iweni na upendo. Anaposema sameheni, ni neno linalosema samehe. Anaposema achilia, ni neno linalosema achilia. Anaposema usihukumu, ni neno linalosema usihukumu. Anaposema mpende jirani yako, hilo neno ndilo linalosema mpende jirani yako. Kwa hiyo lile neno likatumwa ndani yake linaitwa mapatano. Akasema hivi, mkiyashika haya, akasema mkilishika neno langu, maana yake mkiyashika maneno yangu, maneno yake ni mapatano kati ya yeye na yule aliyepatana naye. Kwa hiyo kama kanisa la Tanzania lililoko Tanzania lina maneno ya Mungu waliopatana, kwa hiyo Mungu huwa anasema ni agano lenye mapatano, jinsi walivyopatana, Mungu alivyoagiza ndani ya hilo neno waishi na kuenenda na kutembea, ili Bwana asilete adhabu. Kwa hiyo anapoliangalia lile neno alivyolituma ndani ya maneno yake, anakuta wameyaacha maelekezo aliyoyaagiza ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tusome hapa, unaweza ukanielewa kidogo, unaweza ukaelewa kidogo ninachokisema. Ngoja tuangalie kitabu hiki kinasemaje. Waebrania 4, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 unasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote utokao ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Angalia anavyosema, ni jepesi kuyajua. Kwa hiyo kumbe hilo neno ni kiumbe kinachoishi, kiko halisia, ni kitu kinachosikia, ni kitu kinachonena, ni kitu kinachomove. Kwa hiyo lina sauti ya kusikia lilichotumwa, sawasawa na ile Isaya 55 ule mstari wa 8 anasema yeye ndivyo neno lake litakavyotimiza mapenzi yake. Kwa hiyo ni mapenzi ndani ya neno. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu au ni maneno ya Mungu kuja kwa watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuseme hivi, ni kati ya mapatano ya Mungu na watu, kama mapatano ya mwanaume na mwanamke kanisani. Kwa hiyo Mungu anaposema enenda hivi halafu hauenendi, linaitwa umevunja agano. Maana yake umekaidi makubaliano. Kwa hiyo kama leo kanisa la Mungu liloko kwenye nchi hii linaomba halafu ndani yake halisamehi, ndani yake haliachilii. Ni kweli mmesamehe, lakini haujaachilia, bado unaitwa umevunja mapatano. Kwa hiyo Mungu anapokuja kuangalia, analikuta kosa ni kuvunja mapatano. Kosa la nchi au kosa la kanisa ni hili. Kosa ni kutokusikiliza maneno ya kiapo mlivyopatana. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kosa ni kutokuwa na upendo, ndio kosa. Ulikuwa unaitafuta kosa. Sasa unisikilize vizuri, utaelewa. Kosa ni kuwadharau wengine, kwa sababu neno linasema muone mwenzio ni bora kuliko nafsi yako. Hilo neno ndivyo limesema. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji au askofu au mwinjilisti au nabii au mtume, ukamdharau mtu ambaye hana thamani kwako katika macho ya mwili, lakini mbinguni ana thamani, angalia kinachotokea. Mungu anapokuja kwako anakuona ni umefanya kosa kumdharau mwenzio. Kwa hiyo nchi nzima anaanza kuchunguza mioyo ya watu jinsi inavyomwabudu. Anapochunguza ndani yao, anakuta hiyo hali imeshawavamia, imeshawaingia, imewaingia waombaji, imewaingia na wahubiri, imewaingia watoao, imeingia na wale waabuduo. Kwa hiyo akishainaona namna hiyo, analiona kanisa limeingia kwenye kosa la kupuuza kilichoagizwa. Anapokuwa anaona namna hiyo, anaanza kuagiza kuonyesha adhabu ya kupiga kitendo hicho ambacho hajakifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sijajua kama unanielewa. Angalia, na kupitisha tu kwenye maandiko basi ili upate kuelewa. Kwenye maandiko basi, Yakobo sura ya 2. Bado tuko na kuonyesha kwenye kipengele cha kwanza ambacho wengi sana wamesikia kosa, lakini kosa ni lipi? Kosa ni lipi? Wengi sana wanauliza, sasa tunaendaje kuomba? Tunaomba kwa kuliandama kosa lipi? Sasa kosa, angalia maandiko yanavyosema. Yakobo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8 inasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Angalia, kama kanisa limeingia kwenye mfumo wa kupendelea watu, maana yake ni kosa kubwa. Kwa hiyo mtakuwa na imani, lakini mko kwenye kosa la kupendelea watu. Angalia anavyosema. Maana anasema hivyo mstari wa 2, maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Angalia kinachokuja. Angalia neno linavyoonyesha kwamba kama kanisa limeingia kwenye mfumo wa teknolojia na maendeleo, tunaelewa hilo. Tunamwabudu Mungu kwenye nyakati za maarifa yaliyoongezeka. Tunamwabudu Mungu kwa wakati huu kwenye mfumo wa maisha ya ufahari. Hilo linaeleweka. Shida siyo hiyo. Angalia shida kubwa. Maisha hayalingani. Kuna wenye fedha na wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu, kama wewe ni mtumishi, askofu, nabii, mtume, mwinjilisti, yeyote uliyepewa dhamana na Mungu ya kutumika, angalia, anakuletea makundi mawili. Kundi la kwanza anakuletea wenye nguvu ya fedha. Kundi la pili anakuletea watu wasio na fedha. Halafu lengo lake akupime uwezo wa ufahamu, unavyofahamu kumjua Mungu. Kwa hiyo yeye atakachosubiri ni kwenye maamuzi ya kuwakutanisha watu wawili, maskini na tajiri, ndani ya kanisa lako, na jinsi utakavyowalinganisha hawa watu wawili kati ya tajiri na maskini, na jinsi utakavyopokea sadaka zao kati ya tajiri na maskini. Ndicho Mungu anachokifanya, kwa sababu hata Yesu akiwa duniani aliletewa huo mtego. Wakati wamekuja kutoa kule kanisani, walikuja matajiri, akaletwa na maskini, akaletwa mwenye senti 2, alafu akaletwa na watu wenye mamilioni. Kwa hiyo akaenda kwenye sanduku la sadaka ili Mungu aone atakachoamua kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoona namna hiyo, shida sio kwamba alikuwa anawadharau wale matajiri aliyosema nyinyi huyu mtu ametoa zaidi. No, alichokuwa anatafuta ni nafasi ya Mungu kwenye nafsi ya mtu na roho yake.
Na ufahamu wa mtu jinsi anavyopaswa kumwelewa Mungu, kwamba Mungu haangalii uwezo wa fedha na nafasi ya heshima ulionayo, anaangalia unyenyekevu na utii wa kusikia neno lake jinsi unavyokuijilia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndicho huwa anakiangalia ndani ya mtu. Kwa hiyo ukienda kuomba ukiwa na hali hiyo ya kumwona tajiri ni sawasawa na mwenye senti 2, ya kumwona mwenye senti 2 ni sawasawa na mwenye milioni 20. Kwa hiyo unapoenda kuomba namna hiyo, unakuwa kwenye kiapo cha mapatano ya hilo neno lilivyotaka ufanye. Kwa hiyo ukiomba lazima usikilizwe unachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, cheki, hapa ndipo kosa limeingia. Ndivyo Yakobo alivyoandika. Kwa hiyo kama leo tuna waheshimiwa kanisani, maana yake mheshimiwa atamchukulia maskini kwa sababu ni maskini. Afu angalia Biblia na yenyewe ilivyosema. Ilisema hivi, mstari wa 5, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warisi wa ufalme aliyowaahidia wampendao? Angalia. Bali, mstari wa 6, bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Ndivyo Biblia inavyosema. Ngoja nirudie tena. Mstari wa 6 nasema hivi, bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Ninyi mmemvunjia tajiri maskini heshima. Kwa hiyo utajiri unaotafutwa mbinguni ni utajiri wa imani. Watu wote wawe kwenye imani ya level moja. Haijalishi una fedha, haijalishi hauna fedha. Mungu ndicho anachokitafuta, uwe na fedha mamilioni. Angalia, anachotafuta wewe ni maskini wa imani. Kwa hiyo anachotafuta kwenye ufahamu wako ujue hivi, hata kama ninamiliki watu wenye mabilioni na viwanda vyao na waheshimiwa wenye majina maarufu, lakini upate kujua kwamba lazima uwatazamishe utajiri wa imani ili wawe na fedha halafu wawe na Mungu. Kwa hiyo ukiwatazamisha utajiri wa imani, hautahubiri utajiri wa imani kwa tajiri, wala hutahubiri utajiri wa imani kwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wa mahali pote wanaagizwa watubu, haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri. Kwa hiyo anapotubu, maana yake anaingia kwenye mfumo wa imani bila kujua ametoka kwenye fedha, ametoka kwenye umaskini. Kwa hiyo Mungu anapomwona mtu huyu ameingia kwenye mfumo wa imani, anaitwa tajiri wa imani, ili aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu huyu akitembea kwenye mfumo huo, haijalishi ana fedha, haijalishi ni maskini, angalia kitakachotokea. Huyu mtu anakuwa anaitwa ni mtii wa kulitii neno lilivyomwelekeza, ni mtii wa kulisikiliza neno linavyomwongoza. Kwa hiyo mtu huyu anaposimama anakuwa hahesabiwi kwenye kosa, anakuwa anahesabiwa kwenye utii. Kwa hiyo atakachosema atasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kosa lililokuja limesababisha nchi kuingia kwenye adhabu ni kwa sababu kanisa limevunja agano lenye mapatano ya neno. Watu wanajihesabia haki. Kwa hiyo kuna watu unajikuta jinsi mtumishi mwenye hilo eneo Anavyomwakilisha mtu fulani kwa wengine. Angalia, yule anapowakilishwa anajihesabia haki ndani yake bila kujua. Hata asipowaambia watu najihesabia haki. Kwa hiyo atajikuta anapiga panda yeye bila kujua, moyo wake unapiga panda. Yesu akasema, mtoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue, na wala usipige panda moyoni. Kupiga panda ni kusikia unatajwa, aidha kwenye eneo mnalokutaniaga. Angalia kinachotokea moyoni mwako utakaposikia zile sifa. Mungu anachungulia upokeaji wa jinsi ulivyotajwa, ndicho huwa anachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoangalia haya, analikuta neno lake, mapatano jinsi walivyoelewana yameachwa. Kwa hiyo yametengeneza kosa kubwa ambalo kanisa linapaswa kurudi, maana yake kuyarudia maneno yaliyoagizwa na Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya nchi ili iwe salama. Kwa hiyo unaporudi kwenye hayo maneno, maana yake unarudi mbinguni kwenye agano la milele. Maana yake unarudi kwenye mapatano. Unaporudi namna hiyo, cheki kinachotokea. Unaporudi namna hiyo, wewe utashangaa mazingira yako yanaanza kutengenezwa na Mungu bila kujua. Utashangaa adhabu iliyokuwepo inafutwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ataanza kuangalia nchi nzima inatembea kwenye level moja. Kwa hiyo maskini na matajiri wanatembea kwenye level moja ya imani. Matajiri na maskini wanatembea kwenye level moja ya kusaminiana. Watu wenye nguvu na uwezo wa kimungu na upako na miujiza uliopewa wanatembea kwenye uwezo wote wa kulingana. Kwa hiyo Mungu anapoona namna hiyo, hicho kiwango, anaona hakuna kukosa, anaondoa adhabu iliyopo bila kuiomba iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima unapoona mambo haya, kuna mahali ambapo tumepaacha. Mungu ndipo anapopataka turudi, sio kuomba ondoa adhabu. Anachotafuta sio adhabu, anachotafuta ni adhabu, ni sababu ya kukutambulisha wapi umetokea, wapi umepitia. Adhabu sio tukio, tukio ni wapi umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta mpaka sasa kwa kanisa. Kwa hiyo tunaweza tusipoelewa wapi tumeteleza sisi kurudia, ili tuweze kupaziba hapo. Mungu akiangalia haoni mwelekeo wala haoni chochote kinachoendelea, ila bali anaendelea kusikia kelele zinazidi kumwendea, anaziba masikio kama nilivyokuambia, anasema hamna. Angalia, Nebukadneza alikuwa mfalme. Nebukadneza alikuwa mfalme. Kosa lake ni kutokujua Mungu wa mbinguni ndiye anayetawala kiti chake. Hilo ndo kosa. Nasema hivi, wakati analetewa ujumbe na Danieli, akaambiwa hivi, mpaka atakapojua mbingu ndizo zinazotawala. Ngoja tupasome mara moja ili upate kuelewa. Danieli sura ya 4. Ukitafuta hakuzini. Angalia, hakwenda kuzini wala hakwenda kunywa pombe, lakini kosa lake ni kutokujua mbingu ndizo zinatawala. Hilo ndio kosa likampeleka kwenye adhabu. Angalia Danieli sura ya 4 ule mstari wa 30 unasema hivi, mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu na kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno Lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondolewa kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Unaona kosa lake. Kwa hiyo wakati anasema kwamba mji huu ni Babeli mkubwa, nimeujenga, alikuwa hajui kuna mwingine juu yake zaidi yake ndiye anayemiliki huo ufalme. Hilo ndo kosa. Kwa hiyo kosa lake sio kuiba, kosa lake ni kutokujua anamiliki nani ufalme wake. Hilo ndo kosa. Angalia, likamwingiza kwenye adhabu ya miaka 7 porini. Kosa la nchi au kosa la kanisa ni kutokujua ni mapatano gani tulipatana na Yesu Tanzania kwa ajili ya mtembeo tunaopaswa kuwa nao. Kwa hiyo tusipojua adhabu hutaikwepa, lakini ukijua leo kwa maneno haya ukayazingatia, ukatafuta mtembeo wako, ukitaka kujua kwamba kuna kosa juu ya nchi, tafuta mtembeo ulionao sasa hivi na Yesu ndani yako. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu yumo, tafuta kiwango cha utii ulionao kwake. Ukiona kiwango cha utii ni kikubwa, tafuta matokeo unapotembea, yapi yanayotokea katika nafsi ya mwili wako. Ukiona ni madogo, ujue kwamba alishanyamaza ndani yake, zilishabaki ni ishara. Kwa hiyo kama zilishabaki ni ishara, manake kuna kitu ambacho kimetengeneza hatia. Kwa hiyo ameona vimepungua katika neno la Bwana. Kwa hiyo unavyopaswa kurudi wewe, si kutafuta adhabu ilipo, si kutafuta kosa liko wapi, tafuta wapi umepungua kwanza. Ukishapagundua lazima unaingia kwenye toba. Kwa hiyo ukishaingia kwenye toba, Mungu anaposikia toba, anaangalia toba yako inaelekezwa kwenda wapi. Anapoliona lile eneo ambalo ndilo lilifungua mlango wa adhabu juu ya Tanzania, hilo ndilo linatubiwa. Mungu anachokifanya, analifunika lile kosa, halafu na adhabu inafutika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akishaona namna hiyo, kila kona ya nchi itakapojua kwamba Mungu anataka nini kwenye nyakati hizi, kwamba kanisa lirudi kwenye kiwango cha mtembeo na mapatano ambalo Bwana Yesu aliyaacha, akasema maneno yako nimewapa. Kwa hiyo maneno hayo yana maagizo na maelekezo ndani yake. Kwa hiyo wewe ndio unajipima ndani yako. Kwa hiyo kama ukiona upendo umepungua, lazima ujilazimishe upendo uongezeke. Kama unaona kiwango cha kuachilia kimepungua, lazima ukitafute hicho kiwango kiongezeke. Kama unaona kiwango cha kumuona mwingine ni bora kuliko wewe kimepungua, lazima hicho kiwango ukitafute. Kwa hiyo Mungu anapoona Tanzania nzima, kila mahali, mijini na vijijini, wanatafuta kiwango cha kumlingana Yesu maisha yake, Yesu anachokifanya anafuta adhabu juu ya nchi. Kwa hiyo nchi nzima, wawe watawala na wenye nguvu, wote wanaelekezwa kwenye kiwango ambacho kanisa limerudi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye kipengele cha kwanza kukuonyesha maana ya agano. Maana ya agano ni mapatano, maneno mliyopatana. Kwa hiyo kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 107 ule mstari wa 10 na wa 20, ule wa 10 unasema hivi: waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalizarau shauri lake aliye juu. Kwa hiyo Anaposema waliasi maneno, kwa hiyo maneno ni mapatano, ni agano. Kwa hiyo Yesu alipokuja akayafunika damu yake, wakati ule yale maneno yalikuwa yanafunikwa kwa damu ya mbuzi na ng'ombe, ili ile damu iyashuhudie maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akija kwa Waisraeli alikuwa anakuja kuyasikia damu inayolishuhudia neno. Kwa hiyo anapolitazama lile neno ndani yake, anawatazama na Waisraeli mtembeo wao, anawakuta walishakwisha kujichafua. Kwa hiyo walishakwisha kujichafua, anakuja anawaagiza ili wamsogelee kuyasikia maneno yake. Inabidi tena watoe sadaka ya kujitakasa. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wakifanya. Kwa hiyo Yesu alipokuja damu yake ikathibitika kudumu milele. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Inanena nini? Maana yake inalishuhudia lile neno kwa watu wote, kwamba wote wenye alama ya damu ya Yesu wanapaswa kutembea kwa njia ya maneno haya. Kwa hiyo wakishayaasi yale maneno, kinachokuja wanafungwa kwenye uvuli wa mauti, kama ambavyo leo Tanzania imetangaziwa uvuli wa mauti. Kwa hiyo Mungu akipiga, usifikiri anapiga tu, anapiga kunatokea mauti. Kwa nini? Kwa sababu tumeasi maneno yake. Angalia ule mstari wa 20 unasema hivi, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo anachokifanya, analituma lile neno tena, ili hilo neno liwaambie kwamba ninyi ni wakina nani na mliagizwa kufanya nini katika neno hili. Hili neno linasema nini? Kama neno linasema upendo, lazima huo upendo hakikisha upo. Maana yake ukiuasi upendo, umeliasi neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kutafuta toba, si kutafuta toba kwa ajili ya nchi, ni kutafuta toba kwa ajili ya neno liweze kukurejea upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, toba ya kulingana anayosema Yesu si kulingana kuombea nchi. Anaposema toba ya kulingana ni kurudi kwenye neno lake, kwa sababu hilo neno ndilo linapaswa liwaponye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata akafika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwa kwa msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Halafu ule mstari wa 16 tuanzie wa 15, sura hiyo hiyo ya 4 inasema hivi: basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Sasa unisikilize. Baada ya Waisraeli kujua upanga wa Hamani uko juu ya nchi na muhuri wa pete ya mfalme umegongwa, wakaingia kwenye maombi ya kufunga na kulia ili upanga uondoke. Haukuondoka. Unanielewa? Ngoja niseme hivi, Esther aliyemalikia, angalia, aliyepakwa mafuta kukaa kwenye kiti cha kimalikia walikuwa sio Waisraeli. Aliyekuwa amepakwa mafuta kukaa kwenye kiti cha umalikia alikuwa ni Esther mwenyewe. Kwa hiyo kosa lilipoingilia ni Esther kutokujua sababu ya kuketi kwenye kiti cha umalikia. Alipojua kwamba yeye ameolewa kuwa mke wa Asuero na kuwa malikia kwa ajili ya ufalme wa Shushani ngomeni kwa Wakalidayo Babeli, akaishia hapo hapo. Kwa hiyo hakujua nafasi ya Mungu ni ipi kwenye hicho kiti. Ndiyo maana Mordekai akamwendea, akajua, akamwambia hivi, nani alijua ya kwamba majira haya uliamuliwa uketi kwenye kiti kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya Waisraeli? Nani alijua? Ndiyo maana akamwambia hivi, usipoenda kwa mfalme na usipoyazingatia maneno haya, akaambiwa hivi, wewe utakatiliwa mbali pamoja na nyumba ya baba yako. Kwa hiyo lakini Bwana atatafuta njia nyingine ya kuokoa Israeli. Kwa hiyo kilio cha Waisraeli hakikuwa na majawabu, ijapokuwa wamefunga. Angalia, aliyekuwa na majawabu ni yule akalitambue kosa. Kwa hiyo Esther alipojua kosa lake, ndiyo maana aliagiza maombi mara ya pili kwa waombaji wanaoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu bado anaendelea kufungua adhabu juu ya nchi inakuja, anafungua mapigo yanakuja, maana yake kilio kinachoendelea juu ya nchi kimepungua. Kwa hiyo kimeingizwa kwenye mfumo wa wana wa Israeli waliokuwa Shushani ngomeni, waliokuwa wanalia upanga uondoke, lakini kumbe walipaswa kutafuta nani aliyeingiza kosa. Kama wangemjua, maana yake wasingefunga, wangemfuata. Kwa hiyo Mordekai alipojua kwamba aliyesababisha adhabu ya upanga ni mwingine, ndiyo maana alizirarua nguo zake akamwendea kumuonyesha kosa lake alilolifanya. Kwa hiyo Esther alipogundua kosa hakufunga ili aondoe upanga, ndiyo maana alikuwa tayari kufa. Akasema hivi, kama ni kuangamia niangamie. Kwa hiyo yeye alishughulikia kosa lake. Alipolishughulikia kosa, angalia, upanga haukuondolewa, ila ulifutika wenyewe, na aliyetengeneza upanga akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachopaswa kujua wewe ni kurudi kwenye kosa ulilolitenda kama kanisa. Ukisharudi hapo, Bwana anaondoa upanga kama alivyoondoa upanga kwa wana wa Israeli, wa Hamani akafa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ninaomba nafasi nyingine kwa ajili ya kanisa lako kwa majira haya ambayo wewe Bwana umeamuru kwetu sisi. Mungu, tupe akili ya kujua namna ya kukuijilia. Umejifunua mara nyingi sana katika maandiko haya, lakini Bwana, macho yetu ya ndani hayaoni, ufahamu wetu hauelewi. Bwana, tufumbue masikio yetu na macho yetu tupate kuona, tupate kusikia, ili Mungu tupate kuijilia rehema ambazo wewe unazitaka. Unalitaka kanisa lililokamilika kwa wakati huu, lisilokuwa na makando kando yenye chuki, hasira, wivu na wasiosamehe na kuachilia. Bwana, unawataka hao kwa wakati huu, maana saa ya kanisa kwenda mbinguni likiwa limekamilika umewadia. Bwana, nipe nafasi nyingine, ukawape nafasi na wale neno hili Bwana ukalisikizisha kwenye mioyo ya watu, wasilipuuze wanapolisikia, bali walizingatie. Wape moyo na msukumo, Roho Mtakatifu ukuwasukume kulisikia neno hili ambalo limeliachilia juu ya Tanzania kwa ajili ya adhabu kuondolewa katika jina la Yesu. Ninamwombea huyu anayesikia Ujumbe huu Bwana, ninamwombea baba huyu anayesikiliza ujumbe huu, ninamwombea kijana huyu anayesikiliza ujumbe huu, ninamwombea binti huyu anayesikiliza ujumbe huu, ninamwombea mama huyu anayesikiliza ujumbe huu, ninawaombea watu wote Bwana wanaosikiliza ujumbe huu. Roho Mtakatifu, wape msukumo, wapate kusikia mpaka mwisho kila ambacho umekiachilia kwa wakati huu ndani yangu, ukakiweka ukaniamuru nisimame majira haya ili niweze kuachilia hayo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nipe neema nyingine tena niweze kurejea kuendelea na kipengele cha pili. Leo umenionyesha kwenda ndani zaidi kwenye kipengele cha agano. Bwana, ukawape kuelewa, ili kila mtu atakapoelewa akili zake zifunuliwe na dhambi yake binafsi ifunuliwe ndani ya moyo wake. Itakapofunuliwa apate kuirudia hiyo njia, akumbuke wapi aliangukia, ili aweze kutubu na kuliondoa kosa, ili adhabu iliyokuja juu yetu ya nchi ipate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru na mimi kunipa nafasi hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.